Hii sehemu ambayo naenda kuanzisha biashara, biashara yangu itaenda kutokana na soko. Kwa sababu mimi mwenyewe nimeamua nifanye kitu tofauti kama wanavyofanya wenzangu. Wenzangu wanauza mambo ya kizungu, mimi nauza vitu ambavyo sisi wa Afrika tunakuwa tunapenda zaidi.
Kiufupi wewe hukutegemea sana wazungu, umetegemea hata.
Mimi biashara yangu nakuwa sibezi sana kwa wazungu, lakini inakuwa inatoka, wazungu wanakuja ambao wanajistiri kama sisi, wananunua, wanavaa, wanapendeza.
Na biashara yako ulianza miaka gani?
Na takriban kama miezi miwili tu.
Vipi biashara iko vizuri unahisi?
Alhamdulillah, namshukuru Mungu kwa sababu Mungu ndo kila kitu. Na katika biashara kwanza, biashara yoyote ama ukiamua wewe mwenyewe kuamua kufanya jambo, lazima subra ni muhimu kuliko kitu chochote. Vitu kutoka kwa watu ama wanakuwa tegemezi kutoka kwa watu wengine. Siwezi nikamsemea mtu kwa sababu kila mtu ana maamuzi yake, cha kwanza. Cha pili, usikute hao ambao wamekaa mitaani pengine labda hawana mtaji ama wao wenyewe hawajakaa chini wakafikiria kama mimi natakiwa nifanye kitu fulani ama kitu fulani nikifanya, idea fulani ikija mimi kitanisaidia. Kwa hiyo mimi siwezi nikawasemea sana. Mimi mwenyewe nimeamua tu nifanye hichi kitu kwa sababu ya kujituma yani zaidi.
Ni vizuri sana. So dada, tutoke hapa, hebu tuje hapa katika maisha sasa hivi. Unadhani hii biashara ambayo unaenda nao we mwenyewe inakizi maslahi, na unapata faraja ama kuna changamoto gani, hasara gani?
Kwa kweli kwenye hii biashara, kwanza mimi hapa ni mfanyabiashara lakini vile vile nafanya kazi. Biashara yupo mtu ambaye ananiendeshea, ni mdogo wangu, ni rafiki yangu, ni mtu ambaye namuamini sana. Mimi nipo tu kwa muda, sio muda mrefu, usikute kwa siku nakaa kama masaa mawili matatu. Muda mwingi anakuwa yupo mdogo wangu na yeye ndio ambaye anajitahidi zaidi, hii biashara inakuwa inaenda kupitia yeye.
Twende mwisho katika interview yetu fupi ambayo tunakwenda nao, labda biashara yako ili ikue zaidi, ni kipi ambacho unahitaji
Kwa kweli yani plani zangu ni kubwa sana kwa uwezo wa Allah, kila kitu tumwekee Mungu mwanzo, tumtangulize Mungu mbele. Yani nina plani kubwa ambayo siwezi nikaisema hapa ama nikakaa na mtu nikamwambia.
cha kuambia wananchi ambao wanatuangalia?
Mimi cha kuambia ni sana sana niwaambie wanawake wenzangu, wanawake, wasichana, yani wasichana, hasa hasa wasichana. Yani tujitahidini sana, tuwe tunajituma, tusiwe tegemezi kwa watu. Wajua ukitegemea kitu kutoka kwa mtu inakuwa ni ngumu sana. Bora ujitume wewe mwenyewe. Hata kama kuna mtu ambaye wahisi wewe huyu mimi anaweza akanisaidia, mwache yeye aone kile unachofanya. Hata akiamua kukusaidia, atakusaidia kwa mapenzi yake. Lakini usiwe tegemezi sana kwa mtu. Yeye pia na yeye labda ana familia yake inamtegemea. Kwa hiyo tuwe ni watu ambao tunajituma, tusitegemee vitu kupitia watu.
Asante sana.
Kuwa kwanza kupata video zetu kwa kubonyeza alama subscribe, ikifuatiwa na alama kengele ili uwe kwanza kupata video zetu, bila kusahau kulike, kushare na kucomment.